Hapa nitazungumza kama mtaalamu, unaweza ukasema pia mnajimu, lakini pia mshereheshaji wa mambo haya ya msingi sana. Na watu kama sisi duniani tuko wengi wengi, na kazi zetu zina umuhimu mkubwa sana. Lakini kwanza kabla ya yote, nampongeza Hussein Mwinyi kwa kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa Zanzibar, kwa sababu kama mtakumbuka mwezi mmoja na nusu nyuma tuliwaita hapa na mlikuwa wengi, tulieleza katika yale majina yetu matatu, na katika majina matatu hayo jina mojawapo limepita. Kwa hiyo inaonekana kwamba zile bashiri ambazo tumekuwa tukizibashiri ni bashiri za kweli. Sasa leo tumewaita kwa mustakabali mkubwa wa taifa letu la Tanzania. Ni lazima tuzungumze, kwa sababu kuzungumza ni haki yetu ya kikatiba, lakini ni haki yetu kama wataalamu na wanajimu. Hatumzungumzi mtu kwa kumuonea wala hatutomzungumza mtu kwa kumuharibia. Lakini kwanza kabla ya kuzungumza, ni mambo ambayo tunazungumza kuhusiana na wagombea urais. Tutawazungumza ambao tayari wameshapitishwa na ambao wanatetesi kuwa watapitishwa katika vyama vyao. Hiki nitakachokizungumza hapa hatukizungumzi kwa kumvunja mtu moyo, ila tunakizungumza kwa vitu ambavyo vipo kinadharia, ambavyo vimezungumzwa katika vitabu mbalimbali vyenye maono, vimezungumzwa katika sherehe mbalimbali ambazo zina mwelekeo. Lakini kabla ya yote, kwanza nampongeza Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wamefanya wajibu wao kwa kumpa kura zote. Kwa hili tunampongeza. Lakini pili, nampongeza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pamoja na kwamba kuna figisu figisu za wajumbe nao wanalalamikiwa, tumeshaona wajumbe nao wamefanya kazi yao. Kuna mtu huko kalalamika, anaweza akakata rufaa, tujui ni nani. Kwa hiyo kumbe hata Chadema nako kuna wajumbe nao wana figisu figisu, lakini tunampongeza na hao wanaolalamika kwamba wameibiwa kura, basi wavumilie, ndio wajumbe wamefanya wajibu wao. Lakini tutawapongeza Mheshimiwa Lipumba kama atateuliwa Kafu, tutampongeza Mheshimiwa Bernard Membe kama atateuliwa ACT Wazalendo. Hawa wote ni wajibu wao kama Watanzania kwa mujibu wa katiba ya nchi na katiba ya vyama vyao, wana haki kama Watanzania kugombea. Lakini leo tunataka tuchambue kwa ufupi sana ili ujumbe huu ufike kwa taifa letu tukufu la Tanzania. Tanzania ni nchi huru, ni nchi ya amani, ni nchi ya kidemokrasia, lakini demokrasia hatuwezi kuivumilia ikatuvurugia amani yetu na uhuru wetu. Uhuru tuliokuwa nao leo, mpaka waandishi wa habari mpo hapa mnamuoji Sharifu Majini na kumsikiliza. Kuna baadhi ya nchi saizi mabomu yanalia, kuna baadhi ya nchi sasa hivi wako katika masikitiko na vilio vikubwa kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Aidha vita hivyo vilisababishwa na watawala, aidha vita hivyo vinaweza ikawa ilikuwa ni sababu kwa sababu ya udini na ukabila. Lakini Tanzania tunaishi kwa amani, bila ya ukabila, bila ya udini, na hili tunaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nitachambua baadhi ya nyota za wagombea wanaotarajiwa kuwa wagombea. Hatuwezi kusema kwamba ni wagombea tayari kwa sababu bado ile fomu ya tume ya uchaguzi sijadhani kama wameshazijaza au kwenda kuchukua. Watakapochukua ndio tutajua kwamba wagombea rasmi, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Ila vyama vyao tayari tumeona wawili, mchakato umeshapita, na bado kuna wengine tena wawili, mchakato unaendelea katika vyama vyao. Tunawaombea waweze kupita. Mgombea wa kwanza kabisa ambaye leo tutamzungumzia ni Tundu Lissu, ambaye namba za nyota yake ni namba 9. Naomba muwe makini na haya mambo ni mazito, sio mambo ya mzaha. Hatujawaita kwa ajili ya kufanya mchezo, tumewaita kwa ajili ya vitu muhimu. Na mandhari wanataka kuliongoza taifa hili, ni lazima wajadiliwe, ni lazima nyota zao tuzijadili, ili tukishawapa watakaobahatika kupata, Watanzania wajue kwamba kiongozi wa dini Sharifu Majini mwenye maono alishayazungumza haya katika baadhi ya mambo yake ambayo ameyaona.
Huyu namba yake ni namba 9. Na mgombea wa pili ambaye kama atapitishwa na chama chake kuwa mgombea, Profesa Lipumba. Niliona baadhi ya watu wamemchukulia fomu, wamemjazia ili agombee. Namba yake ni namba 7. Naomba mzingatie hizi namba. Namba yake ni namba 7. Na mgombea wa tatu ambaye tayari ameshapitishwa na ndiye rais anayetawala sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, namba yake ni namba 8. Naomba hizi namba mzishike, namba 8. Na mgombea wa tano ambaye wako katika mchakato, muda wowote kama Mungu akijalia atapitishwa, ni Mheshimiwa Bernard Membe, namba yake ni namba 5. Hizi namba tunaziweka kwa mpangilio mzuri. Tundu Lissu kama Tundu Lissu, nyota yake inasimama katika nge. Huyu anasimama, nyota yake ni nyota ya nge. Nyota ya nge ni nyota ya mapambano. Nyota ya nge ni nyota ya mapambano, lakini kwa namna moja ama nyingine ni nyota yenye machafuko pia. Kinyota ni nyota ya mapambano na ni nyota yenye machafuko pia. Mimi nazungumza kwa mujibu wa nyota. Akitokea mtaalamu mwingine naye azungumze anavyojua yeye, lakini yangu mimi nayoyaelezaga huwa yananyooka hivi, kwa sababu yapo natoa kwenye vitabu vizito vile vya kinyota vya makuhani wakuu duniani huko. Tunapomzungumzia Lipumba, nyota yake ni nyota ya samaki. Nyota ya samaki ni nyota ya kuyumbishwa, ni nyota ya kuyumba, ni nyota isiyokuwa na msimamo kama samaki mwenyewe alivyo ndani ya bahari. Tunapozungumzia nyota ya punda ambayo ni ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ni nyota ya msimamo, ni nyota ya msimamo na nyota ya maamuzi. Tunapomzungumzia Membe, ni nyota pia ya msimamo na ni nyota ya maamuzi. Tukija katika mfumo wa kinamba ambalo ndo kusudio kubwa tunaliingia, tunapozungumzia namba 9, katika namba zote duniani namba ya mwisho ni namba 9 ambayo inaitwa kenda. Tunaposema kenda ndiyo namba ya mwisho kidunia, ni namba ya mwisho na ni namba ya mwisho katika maamuzi, na ni namba ambayo hainaga matumaini sana ya kimafanikio. Hapo jibu tayari utakuwa umeshalipata. Tunapozungumzia namba 7, ni namba ambayo haiko sana mbele wala nyuma, kwa sababu riski ni mafungu 7 na hata nuksi za ukosaji riski ni mafungu 7 pia. Mafungu ya riski yako 7 na mafungu ya ukosaji pia yako 7. Kwa hivyo tunapozungumzia namba 7, isijipe matumaini kwamba inaweza ikapata riski au ikakosa riski, kwa sababu riski mafungu 7, ardhi mafungu 7, mbingu ziko 7, tumeelewa vizuri, juma liko 7, na katika juma yuko mwanadamu ambaye anaweza kakaa kuanzia wiki ya kwanza ile ya juma mpaka ya mwisho akakosa, akawa zero, asipate chochote, na yupo mwanadamu ambaye kuanzia wiki ya kwanza mpaka mwisho akapata. Tunapozungumzia namba 8, namba 8 ni namba ambayo yenye ubashiri na uelewa, ambayo namba hii inasimamiwa na malaika watukufu. Malaika hawa wanaitwa malaika maalum amaratil arshi, ambao malaika hawa ni malaika wa Mwenyezi Mungu, wanaisimamia namba 8, na ndiyo namba ambayo duniani ina bahati kubwa sana. Namba hii huwa haichezewi kwa sababu ni namba yenye maono. Namba hii huwa haichezewi kwa sababu ni namba yenye maono, na ni namba ambayo ikifanya jambo huwa linakuwaga lenye mafanikio zaidi. Tunakuja namba 5. Namba 5, vituo vya mwanadamu viko vitano. Sheikh Omar anajua. Vituo vya mwanadamu viko vitano. Kituo cha kwanza mwanadamu, marhalatu ruhu, sehemu ya kupewa roho. Kituo cha pili mwanadamu, marhalatu rahim, katika tumbo la mama yake mzazi. Kituo cha tatu mwanadamu ni hiki ambacho tupo hapa, ambacho kinaitwa marhalatu dunia. Na kituo cha nne cha mwanadamu ni marhalatul kaburi, ni sehemu ya kaburini. Na kituo cha tano cha mwanadamu ni marhalatul yaumil qiyama, ambayo ni siku ya hukumu. Kwa hivyo namba 5 imesimama katika hukumu, tayari imeshahukumiwa, haiwezi kupata kwa sababu inasubiri hukumu, aidha imma shakiran wa imma kafura, aidha apate ama akose, na akikosa atamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja anaweza kauliza, kwa Bernard Membe namba yake ile me imeanza na Membe, kuna M, herufi M Ya mbele yake imekaa E. Ile E imesimama katika mlango wa 5. Kwa hivyo ni herufi M iliyosimamiwa na namba 5, iliyosimamiwa na namba 5 kinamba. Kwa hivyo imeshachelewa, imeruka. Tukija kwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tukisimama katika M yake kuna A mbele yake, kuna M yenye A. Namba A ndiyo namba 1 duniani, na ndio maana katika alfabeti zote huwa inaanza na A, B, C, D, E, F, G. Hizi alfabeti zina maana kubwa. Kwa hivyo namba ya Mheshimiwa Magufuli inakuwa ni namba 1 katika jina lake, japo kwamba huyu namba yake, nyota yake tumeshaichambua kuwa ni punda pamoja na kondoo ambayo inaendana na Bernard Membe, lakini Membe tayari ameshazidiwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu namba yake kuna herufi A imeingia na herufi A inawakilisha 1. Kwa hivyo mafanikio yake tayari ni makubwa katika utendaji, na namba A ndiyo namba ambayo itakaombeba na ndiyo itakaowapa ushindi. Ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni maono ya utabiri na nimeshaeleza kinamba na kimafanikio. Na kuja katika mambo ya mwisho ya kumwelezea Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, inaonyesha kwamba tayari atambwaga Tundu Lissu, hatuwavunji moyo, atambwaga Lipumba, hatuwavunji moyo, atamwaga Bernard Membe, hatuwavunji moyo, na yeye mwenyewe jina lake litazidi kuwa juu. Kwa nini kinyota anaonekana kuwa atakuwa juu? Sifa zake kinyota hapa, Sheikh Omar sikiliza vizuri. Sifa zake kinyota inaonekana kwamba mtu huyu nyota yake imesimama zaidi kwa wanyonge. Tunakuja kwa wanyonge hapa. Nyota yake imesimama zaidi kwa wanyonge. Nyota yake imesimama zaidi kwa maskini. Nyota yake imesimama zaidi kwenye kukemea. Nyota yake imesimama zaidi kwenye rushwa. Nyota yake imesimama zaidi kwenye ufisadi. Kukemea rushwa, kukemea ufisadi, lakini kuwa na maamuzi magumu katika utendaji. Lakini nyota yake imesimama zaidi katika kujali wananchi wa kipato cha chini, haswa maskini, na kuwahudumia zaidi watu wa ndani. Ameingia katika mioyo ya watu. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli atashinda urais kwa sababu nyota yake imesimamiwa na umaskini, kuwatetea wamaskini, kuwatetea wanyonge, lakini pia imetawala mioyo ya watu. Imetawala mioyo ya watu, haswa mioyo ya watu hawa tunaowazungumzia ni wanyonge ndani ya Tanzania. Kwa hivyo watashinda kwa kishindo. Kama hawa wagombea wengine watachukua fomu, watapata zile za kupata, lakini yeye atakuwa juu zaidi kwa sababu nyota yake imesimama katika nguvu, imesimamiwa na malaika nane. Malaika nane. Nyota hii ya nane imesimamiwa na malaika nane. Malaika hawa tunawaita amaratil arshi, ambao malaika hawa ni malaika watukufu kabisa. Mashehe wapo hapa, kina Sheikh Omar, kina Sheikh Salum, wote wapo wanajua. Sasa jambo la mwisho ambalo nazungumzia, kwa nini nyota yake bado itaendelea kuwepo? Hawa wengine watatu hakuna hata mtu mmoja aliyekifanya kwa Watanzania tumekiona kwamba amesema hiki amekifanya kwa Watanzania kikaonekana. Si pepesi macho. Tunaweza tukamuuliza Tundu Lissu, labda ulitufanyia nini Watanzania? Tunaweza tukamuuliza Membe, uliwafanyia nini Watanzania wanyonge? Tunaweza tukamuuliza labda Lipumba, uliwafanyia nini Watanzania wanyonge? Na tunaweza labda tukamuuliza mwingine nani katika wagombea, na wengine wote watakaokuja waeleze. Lakini huyu anaweza akasimama kwa Watanzania akaulizwa, uliwafanyia nini Watanzania wanyonge katika miaka 5 iliyopita? Kwanza atawaambia huduma za afya katika kata ndani ya Tanzania nzima, miundombinu, barabara, pamoja na miradi mikubwa ambayo inaendelea ndani ya Tanzania. Lakini mwisho zaidi ameonekana kuwa rais huyu ni rais mwenye maono. Mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi ni mgombea mwenye maono.